Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sisi kama Watanzania kwa ujumla wake tutafurahi. Mimi binafsi nawatakia heri Simba, wafanye vizuri kwenye huo mchezo, washinde. So heri tu, yani washinde chuma nyingi, ili wakienda kule Afrika Kusini basi mambo yakawe ni mepesi.
Kwa hiyo nyinyi mnajifananisha na wale Stellenbosch.
Sisi ni kama Stellenbosch,
Kwani Stellenbosch wanacheza mpira la gani na ninyi mnacheza mpira la gani?
si mpira wa spidi, mpira wa spidi, gusa twende, ndo Stellenbosch style yao.
Ndio.
Wana watu kama akina Edgar William hivi, akina Salum Kihimbo, na ndio maana nawaambia Simba warejee video ya mechi ambayo sisi tulicheza nao, ule mpango ambao tuliingia nao wautizame ule, basi itawasaidia wao kufanya vizuri kwenye huo mchezo.
Itawasaidia kwa mbele ya safari, sio?
Sisi tunataka washinde ili dua zote sasa zihamie tarehe 21.
Unaonaje baadhi ya wasemaji wanaosema wao hawaiombei dua Simba?
Sio watu wa mpira, hiyo ni fact.
Eh?
Simba anaiwakilisha Tanzania kimataifa, alafu tunawaombea wafanye vibaya. Wewe unataka nini? Kwa sababu wameshindwa kufika huko ambako wao wamefika. Basi kama uweze kupongeza ungana naye. Yaani kama uwezi kumshinda ungana naye.
Yaani umeshindwa kufika.
Wewe umeshindwa kufika, haupo.
Haupo.
Mwenzako kafika anatamba, yuko semifinals, si ndio? Wewe umeshindwa kufika. Alafu unataka figisu.
Mnaita figisu figisu.
Utaki kusupport.
Wewe ukishindwa kumshinda ungana naye kaka, support. Sisi watu wa mpira, naamini timu zingine zote 15 zilizopo ligi kuu tunawatakia kila laheri Simba.
Ndio. Ndio.
Kama kuna timu moja haitakii kila laheri, sasa hao na mambo yao.
Kuna hiyo timu unaijua ambayo itaki kheri Simba.
Nimesema tu kama ipo hiyo timu. Lakini sisi watu wa mpira tunawatakia kila laheri Simba, mshinde chuma tatu, inawezekana.
Watu salimiane kwanza, hujambo lakini.
Si jambo.
Uko vizuri?
Rudia ndugu bwana, ujambo bwana.
Niko sasa mzee. Mimi niko vizuri.
Bana.
Si jambo la kitaifa tarehe 20 Jumapili hiyo. Si Pasaka Day, si ndio?
Ndio. Na hivi siku hiyo sila nyinyi mtakuwa mnacheza eh?
Sisi tunacheza tarehe 21.
21.
Na ndio maana nimesema, yes, ndio maana nimesema jambo la kitaifa linaanzia Zanzibar.
Kwa mshirikisho wa jambo la kitaifa. Ndio.
Baada ya hapo jambo la kitaifa lingine linahamia Tanzanite kwa raha.
Ndio.
Taifa la Zanzibar likishinda sitafurahi. Dua, maombi, sala, nguvu.
Na mtawaokota.
Babati.
Yaani mtakuwa na mashabiki wengi
Kaka, wengi mno, na ndio maana sisi tumeungana nao 100% mnyama sema moja kwa moja.
moja kwa moja. Sawa. Bana, karibu sana hapa mara nyingine tena. Tumekukimbiza mkuu mkuku. Ratiba yako haikuwa kabisa leo kuja huko, lakini tumekukimbiza na kwa sababu ya heshima ulionayo kupitia Sibuka FM umekimbia na umekuja kuzungumza na sisi walau kwa dakika chache.
Yes. Kabisa.
Fountain Gate ni moja ya timu ambayo mimi binafsi wewe unajua ninapopambana na unajua namna ambavyo natamani niione pia inafika mbali.
Kabisa. Ndio.
Ni timu ya kaskazini, timu ya nyumbani.
Kabisa. Ya nyumbani.
Ukiona inasuasua kuna wakati kama mtangazaji unaumia.
Roho inauma.
Unajua ushawahi kutangaza mpira alafu ukaona labda timu ya taifa ya Tanzania sio chama, achana chama, huko chama wala sihusiani.
Chama lako lina ama chama lako.
Labda ndio timu ya taifa ya Tanzania inacheza, let's say labda na Morocco au na Congo, alafu tumefungwa labda goli 3, alafu mimi ndio kwenye kipaza natangaza mpira.
Yes.
Wafunge wao sasa uone.
Hiyo mimi ilikuwa natokea kwenye zile mechi zetu za national team zile za wanawake, lakini nilikuwa na, unajua ndo kile kipindi nilikuwa nateseka sana. Naona timu imekula chuma mbili chuma moja, la inakuwaje? Kwa hiyo yes, I can feel hicho ambacho unakizungumzia.
Wanapotangaza mpira. Sawa. Sasa point yangu mimi ni kwamba Fountain walianza, mlianza of course mechi za kwanza mlianza vibaya na nini, mpoteza dhidi ya Simba, mkaja mkanyanyuka mkaanza kushinda mechi zenu na tukawa tunaona hadi kwenye kuna wakati mlikaa hadi kwenye msimamo na tukaanza kuona dalili ya top 4, lakini ghafla mmeyuka kama mshumaa.
Ndio.
Nataka tufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ndani kwenye klabu hiyo, sababu tayari mko na kocha Mohamed Muya, of course mlienda naye alipopigwa 5, management ikaachana naye, baadaye mkampata bwana Matano naye hivyo hivyo shughuli imekataa. Hapa katikati makocha tayari imeshaondoa, lakini bado timu haichezi kwa ule ushindani ambao ulikuwepo mwanzo. Kitu gani kipo ndani?
Kwanza nikukumbushe Devi, ni kweli tulianza vibaya kwa maana mechi ya kwanza tulifungwa hapa na Simba chuma kama 4 hivi. Alafu baada ya hapo sasa ni kama Simba lituboost, walitutia hasira. Kila aliyekuwa anakuja mbele yetu yani pona yake ilikuwa ni sare.
Ndio.
Ikafikia hatua Fountain Gate tuliongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sijui kama mna hizo kumbukumbu.
Ya, kumbuka.
Tuliongoza sisi ligi kwa muda fulani.
Mliongoza kama lakini kama startup za WhatsApp.
Yaani zile nafasi za juu zile, hiyo haijalishi kaka. Kuongoza ni kuongoza tu.
Kama startup za WhatsApp.
Yani haijalishi umekaa masaa mawili matatu, lakini wewe umekaa juu.
Hata dakika 10.
Siku na nchi ilitakaga dunia hapa sijui kwa masaa sijui 20 na ngapi kwenye vita sijui ngapi, si mnakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa sisi tupo kwenye hiyo historia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zilisimama au ziliusimamisha msimamo wa ligi kuu.
Kileleni.
Yaani Simba, Yanga, Azam, Ken Gold wote wakawa kama mkia huko chini.
Watu wakashtuka, wanaenda wapi hawa?
Watu wakasema hiki nini? Kaka, na kipindi kile tulishaanza kufanya mipango ya kufanya paredi la ubingwa.
Kitu gani kilitokea?
Kilichotokea ni mpira. Unajua mpira ni mchezo wa hesabu, mpira ni mchezo wa mipango, lakini mpira wakati mwingine unahitaji kuwa na wachezaji ambao wamekamilika kwa 100%. Yaani 11 wanaoanza wamekamilika kwa 100%, lakini wale 7 8 wa kwenye benchi na wenyewe pia wamekamilika kwa 100%. Yaani maana yake huwa na kikosi kipana. Ikitokea mchezaji mmoja amepata shida au ameondoka ama ameumia, replacement yake anayekuja kurithi ile nafasi naye pia anakuja kukupa kitu kile kile.
Ndio.
Lakini nyote mnafahamu sisi tulikuwa tuna changamoto nyingi sana kwenye soko la usajili, tulikuwa tuna ile bani ya kutosajili. Kwa hiyo tulikuwa tuna minor squad, yani kikosi chetu kilikuwa ni kichanga sana. Kwa wachezaji wale 11 ambao walikuwa wanaanza, ulikuwa ukigeuka kuangalia kwenye benchi hivi, nani anakuja kukofa kitu kama hiki kidogo ilikuwa inaleta inatupa shida kidogo kutokana na ile changamoto ya kusajili. Lakini wale wale ambao waliaminiwa, wale wachezaji wazao kwa 100% walisema hii sisi ni timu yetu, hili ni chama letu, lazima tupambane kuipambania timu yetu, na ikawa hivyo. Lakini kama ambavyo nimesema, nguvu lazima ikutane na nguvu nyingine ili iendelee kuwa nguvu, na ndio maana timu zote zimekuwa zikisajili wachezaji wa daraja linalofanana ili inapotokea nguvu moja imetetereka, basi nguvu nyingine inakuja kufanya vizuri. Edgar William na Selemani Mwalimu kuna nyakati walikosekana kwenye kikosi chetu kutokana na majukumu yale ya kitaifa.
Wakaenda timu ya taifa nakumbuka.
Nafikiri tatizo lilianzia pale. Makali yetu pale mbele yalipungua. Yaani timu ilikuwa inacheza kwenye base ya
Unakumbuka swali langu nilikuuliza ukanijibu?
Alikataa huyo, alikataa kabisa anasema.
Ngoja nikukumbushe swali. How to play ile sauti.
Nilikataaje? Nilikataaje? Hebu nikumbusheni.
Wewe ulisema una squad pana, wachezaji wawili hawezi kuathiri kikosi.
Nilikuuliza swali nikakwambia Isa, wachezaji wenu wawili muhimu wanaondoka, Selemani Mwalimu pamoja na Edgar William. Unadhani kwamba kuna upungufu wote mtakuwa nao kwenye kikosi chenu? Ukasema Fountain Gate, tena ukazungumza kwa mandate.
Yes, of course. Of course, David.
Fountain Gate mna kikosi kipana.
Nilijibu hivyo, tulikuwa tuna kikosi kipana kwa sababu niliamini Nicolas Gian alikuwa anasubiri wakati wale wanaanza, Patrick Lembo alikuwa akisubiri wakati wale wanaanza, Eldinho Wakaso Mukono alikuwa anasubiri wakati wale wanaanza. Na ndio maana nimesema wakati mwingine lazima uwe na wachezaji ambao wana daraja linalofanana. Kuwa na kikosi kipana ni jambo moja, kuwa na wachezaji wa daraja linalofanana ni jambo lingine. Lakini isivyo bahati wa wachezaji ambao walikuja kurithi zile nafasi walishindwa kutupa kile ambacho tulitarajia, na ndio maana Patrick Lembo tuliachana naye dirisha dogo. Gianni pia yupo kwa sasa kwenye kikosi na mambo mengine kama hayo.
Mmeshamwacha?
Yuko kwao, kuna changamoto kidogo za yupo, bado ana mkataba na
Mmeshaachana. Bana wewe.
Yupo mmeshaachana.
timu.
Mimi
Yupo.
Kuwa mwazi bwana.
nilimuuliza akasema jamaa kwanza anawadai.
Yupo. Hasa kudai ni jambo lingine, kuendelea kuwepo ni jambo lingine, si ndio bwana?
Alama ngoja mkabaki mambo hivi.
Lakini yupo ana mkataba wetu.
Mtoto anaongea na Kiswahili.
Kwani kuweka wazi kuna shida gani?
Kwa hiyo Gianni yupo, ni mchezaji wa Fountain Gate.
Wapi?
Ndio maana nimesema kuna changamoto za kiofisi
Yuko wapi?
Mbona
ambazo zimefanya asionekane.
Hela mumpi, hela yake.
Hasa hila ni jambo lingine.
mniki na mchezaji wenu?
Na nani mwingine hayupo bwana?
Pamoja na Dickson Ambundo naye pia ana changamoto za kiofisi.
Mmemwacha.
Mkataba wake pia unaelekea elekea.
Ukishasikia changamoto za kiofisi unajua ni
Huyo tayari.
Shughuli imeisha eh?
Hatujamwacha, kama tungewacha tungesema.
Kushne, yani Wahindi wazee wa kushne.
Kwa nafikiri nimejibu swali.
kwa nini mmewacha wachezaji? Maana yani mchezaji mzuri, Ambundo mchezaji mzuri.
Ni changamoto za kiufundi ama za kiofisi kama ambavyo inatokea siku Devi wewe.
Yaani kiufundi,
Kwa
Devi, siku ambayo inatokea siku Devi wewe umeumwa hapa, haupo kwenye kipindi.
ngoja kiufundi unamaanisha kwamba kocha yani anaona kidogo kuna vitu vimepungua kwa Mbundo.
Hasa
Kuna kipindi pia Mbundo alikuwa apata nafasi ya kuanza kama mnakumbuka mbele ya Don Muya, lakini sisemi hiyo ndio sababu.
nimekuja kufanya research nilipokuja Babati pale kwenye mechi yenu ya dhidi ya Simba. Ndani ya muda mfupi sana nimefanya research yangu nikabaini mambo kadhaa ambayo hayo pia nilimshirikisha hadi president wenu kwamba vijana wa Babati wanasema wachezaji wa Singida wa nani Fountain Gate wanarandaranda sana kitani.
Ambayo Wanajiachia sana.
Sikiza vizuri. Research hizo za Friji Bovu liko Babati. Yaani ndani ya masaa mawili nina package ya kutosha.
Wachezaji wanaranda randa mitaani, wanajiachia sana clubs, wachezaji wanajiachia sana beach, wachezaji hawatulii, wako na toto sana, wanahangaika sana Babati pale. Why mmeshindwa kuwekea guidance wachezaji wenu?
Ni kesi ambayo unajua tumekaa pale kama wiki tu. Wiki tu. Zikaja hizo kesi kwamba wachezaji wenu wanaonekana huku wanalandalanda, watulii. Lakini Dave unaijua Babati. Babati ni mji mdogo sana. Sio kuijua huko.
Mimi nyumbani by the way kule.
Sawa, Babati ni mji mdogo sana, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho hata mimi baada ya kupata sana hizo tuhuma ikabidi na mimi pia nifanye research yangu mwenyewe ya ndani, mimi kama kijana pia. Kitu ambacho nilikuja kugundua, mchezaji akitoka camp, amekuja bank, ametoa fedha, ameingia dukani, ameondoka, akionekana mchezaji anazurura.
Babati imeisha hii.
Babati imeisha, si ndio? Kwa sababu Babati ukitoka, mfano ukitoka pale roundabout ukifika mpaka hapa sheli ya mwisho ushamaliza Babati. Tanzanite kwa raha ukienda kule juu Babati imeisha. Kwa hiyo Makama akionekana akatoka dukani, labda pengine Nobo naye ameingia supermarket anachukua korosho anarudi.
Achana hizo. Hizo si za kawaida.
Sasa wale wachezaji shehe wapo kambini, alafu mchezaji si mtumwa, si ndio? Mchezaji huwezi kumwambia tu muda wote, so tusiseme tu mchezaji, binadamu huwezi ukamfungia tu ndani amekaa sehemu moja hivi anatazama tu wanaume wenzake hivi, unataka umtengenezee jambo gani? Yes, kuna nyakati wanapewa ruhusa ya kutoka, hasa tukicheza mechi kukiwa kuna ratiba ambayo haionyeshi kwamba kuna mechi ya karibuni, wachezaji wanaachiwa waondoke. Mfano kama tulivyocheza mechi ya Pamba ile tunatoka sare 1-1, sio akasema vijana, kwa namna ambavyo tumepambana, kwa namna ambavyo mechi ilikuwa, ruksa nendeni mkajirushe.
Kawaambia.
Hoteli ilibaki tupu shekhe, tuliona wenyewe. Si ndio?
Mkawapa huru.
Bana, nendeni mkajirushe, tunakutana chai saa 2, saa 4 tunafanyaje? Tunaondoka. Lakini ikifika saa 2 wachezaji wote wakawa wapo kambini.
Mmepata saa hivi. Ndio.
Kwa hiyo ni mentality kwamba mchezaji mwenyewe anatakiwa ujitambue. Sawa. Na ndio maana Ulaya wachezaji wakae kambini.
Hadi president wetu nimempigia.
Na pia anajua.
Na akaniambia unachokisema wewe kweli friji bovu. Ndani ya muda mfupi hivi umezinyaka. Na nilikuwa nazifanya bila hata kuwashirikisha. Lakini nikazipata. Of course, wa kwanza ananiambia hiyo, wa pili ananiambia hiyo.
Yeah, ni issue ambazo zipo.
Na nikaona hii kuongea tu na wanaume haitoshi, nikawapata wadada na wakawa wanaeleza hivyo hivyo. Wanaonekana baadhi ya nyota na wanatajwa na majina, sasa kwa mention hapa, hawana utulivu yani. Yaani wamebweteka wakiwa kule, lakini pia klabu yenu management sio wakali.
Unajua
Yaani wachezaji huru sana.
yani Dave, unajua hiyo ni nafikiri ni mjadala mpana sana. Kwa sababu mimi unajua nakaa jirani na kambi. Yaani muda mwingi wachezaji wanakuwa wapo pale. Alafu wakati mwingine mchezaji anatoka hawezi kuona akiwa ametoka. Si ndio? Katoka ndio labda usiku kaenda kupata zake kidogo, ana enjoy, anarudi kambini, si ndio? Wakati mwingine sisi tunahitaji zaidi impact ndani ya uwanja.
Uwanja.
Na siamini kama ile ndio ilikuwa sababu ya sisi kufanya vibaya, kwa sababu wakati tunafanya vizuri hizo story pia zilikuwepo.
Lakini hazikustahili.
Hakuna ambaye alikuwa anasema, lakini tumepoteza mechi. Shida bwana, nyinyi mnapoteza wachezaji wenu, mnawaachia sana zurura. Wakati tunafanya vizuri mbona mlikuwa mleti hizo story? Kwa nafikiri ni maisha ambayo unajua kila kifo kina sababu. Kwa nafikiri walikuwa wanatafuta sababu ya sisi kufanya vibaya.
Hapo kifo sasa kinaugua.
Hapana.
Mficha maradhi, kifo huumbua.
Hapana, hapana, hiyo sio sababu. Mbona kina Simba hao wapo semifinals huko? Sio tunakutana nao madisco huko kila siku, ama mjui akina Devi bana. Hawa mjui wakija mikoani kwa tunaona wanavyohangaika baada ya mechi.
Sawa. Sasa mnafanyaje kuhakikisha mnainusuru timu isishuke?
Yeah, tunachofanya ni kuhakikisha mechi 4 zilizobaki ni kama finali shekhe. Ni kama finali, na finali yenyewe inaanzia tarehe 21 kama ambavyo nimesema. Itakuwa ni mechi ya kitaifa dhidi ya Young Africans, kwa sababu ni mechi ambayo sisi tunahitaji jambo moja tu, kuweza kupata alama 3 ili tuweze kuinuka hapo na kwenda sehemu ya juu zaidi.
Dhidi ya Young Africa.
Tunahitaji kupata alama 3 tufikishe alama 32 ili walau sasa tuwe eneo salama bwana Devi. Alama 29 hazitoshi kwa sababu pa chini kuna watu wana 28, 28, 27, 26. Kwa hiyo maana yake tumefuatana hivi. Ukiteleza kidogo mwenzako akijipata, maana yake wewe umeshuka chini, yani unampisha wewe ulipokaa na kuja nakaa yeye, na akishakaa mwenzako juu. Kwa ligi ilivyo sasa hivi, shehe huyo kumshusha ni ngumu. Kwa sisi tunahitaji kupata hizo alama 3 za Young Africans ili tukae juu. Na Devi, inawezekana. Uzuri wewe ulikuja Tanzania kwa raha, uliona namna ambavyo tuliwafanyia hapa, hakuna ubaya ubaya.
Timu mnayo.
Timu ipo kaka.
Timu mnayo.
Timu ipo. Na sasa hivi tumeanza kucheza mpira wetu. Hapa katikati kidogo kama Tuliumba. Lakini ukiangalia mechi yetu na KMC ilikuwa ni good performance. Mechi yetu na Mashujaa licha tulipoteza, good performance. Mechi yetu na Pamba, good performance. Na David, nikwambie wachezaji wale wa Fountain Gate wakisema hii mechi tunaitaka, wale wale hii mechi tunaitaka, wale wakisema kabisa tunakwenda kucheza nao hawa, hakuna ambaye waga anapona.
Maliza mechi. Kwa nini mnawapa bonus kila mechi au inakuwaje? Kwa nini mpaka wachezaji waseme hii mechi tunaitaka?
Yes, of course, kila mechi na bosi wetu sisi ana Iyana Jafet Mboto Makau.
Kwa nini sio kila mechi wanaitaka?
Yaani akishasema bonus imesetiwa standard kwamba winning bonus ni hii, sare ni hii. Akifurahi anaweza akapiga hata mara tatu. Yeye anasemaga kabla jasho halijakauka. Mfano kama bonus milioni 10, unaweza kukuta tu kinakuja kibunda cha milioni 30 pale. Pap, mmenifurahisha vijana. Hongereni sana. Kwa hiyo huwa haiwi kwa sababu ya bonus, lakini huwa inakuwa ni kwa sababu ya timu. Mfano tumekwenda kucheza na Pamba, wachezaji wakasema aisee, hatutakiwi kupoteza tena hii mechi. Ndio vile mechi tulikuwa tunashinda.
Alafu mechi dhidi ya Pamba, wakati nikiwa kwenye press conference nakumbuka ilikuwa ya Simba pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna video zikasambaa, lakini nikaanza kufuatilia kwa ukaribu kuona kitu gani kinaendelea. Mmekaa nje ya vyumba vya kubadilishia nguo, taarifa zinakuja kwamba mmepuliziwa, kuna dawa, vyumba vyenu vimepuliziwa harufu mbaya.
Yes. Yes.
Nini kilitokea pale na pengine kiliwaathiri kwa namna gani uwanjani?
Kilichotokea ni kweli tulifika pale uwanjani mapema saa 8 kama dakika 20 hivi. Ikabidi mtu wa usalama aingie chumbani. Kwanza alianza kutoa taarifa bana, hiki chumba kama sikielewi, kama kuna harufu fulani hivi ambayo ni nzito. Dereva akaingia kama sekunde 30 hivi anatoka anashika kichwa. Sasa hii misuli ya kichwa inamuuma. Kwa wachezaji wote ikabidi waingie. Hakuna aliyestahimili ile hali ya kile chumba kilivyokuwa. Harufu ilikuwa ni nzito, kupumua ilikuwa ni shida, na kulikuwa kuna mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwa afya ya mwanadamu. Sio tu mchezaji, mwanadamu. Kwa hiyo tulichokiamua ni kwamba tukatoka vyumbani, I mean wachezaji wakatoka vyumbani wakakaa kwenye corridor ya kuingia vyumbani. Tukaita watu ambao wanasimamia mchezo kwa maana mechi commissioner na GC wa mchezo aende naye aingie pale ndani. Kama anaingia ukiweza kukaa dakika moja humo sisi tutarudi. Yeye aliingia pamoja na meneja wa uwanja, walishindwa kukaa. Na wenyewe pia wakatoka na akasema kweli humu ndani si salama kwa mtu kukaa. Kwa sisi shughuli zetu zote za kufanya amini kubadilisha nguo nini na tulizifanyia pale kwenye corridor na hatukurejea tena kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Na hata mlipotoka uwanjani kipindi cha kwanza mkarudi kukaa pale na mnabadilisha nguo pale pale na mkapata sare.
Pale pale hatukurudi tena pale pale, kila kitu tulikifanya pale pale na tulipata sare, na sio mazingira rafiki na salama. Unajua mchezaji, ile mechi ilikuwa ina tension kubwa, ina hisia kubwa, alafu wachezaji wanabadilisha nguo wanaonekana hivi. Kwa kama kuna mtu angekuwa na dhamira kufanya jambo lolote baya, maana yake ingekuwa ni rahisi sana kumzuru mchezaji au hata kiongozi.
Kwa hiyo kitu ambacho kimewatokea kwa mwaka huu kibaya
Yeah, hicho ni kibaya zaidi mpaka sasa, licha mambo mengine yapo ambayo huwezi kuyasema, lakini lile pia lilikuwa ni tukio baya. Lakini matukio mengine ambayo mimi sasa binafsi sijapendezwa nayo ni kwamba kwenye mechi 7 tulizocheza, mechi saba sijui 6, kaka, sisi tumefungwa magoli 9 ya penalti. Not magoli 9 ya penalti. Tumepigiwa penalti 9
kwenye lango lenu.
kwenye lango letu kwenye mechi 7.
Mechi ngapi? Ni makosa yanafanyika ama sio makosa?
Sasa mimi nashindwa, yani nashindwa kupata majibu, ni kwamba wachezaji wetu wanacheza sana rafu au ni nini? Kama rafu, mbona hatuna kadi nyingi nyekundu au za njano?
Hasa kama imetokea labda tukio la penalti na ni unakiri wewe kama ukiachana kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari
Mazingira ya penalti kaka, sasa hatuzungumzii hapa sasa, hatuzungumzii kwamba eti kwamba hairuhusiwi kupewa penalti. Hata kama penalti zingekuwa 100 kama tumefanya madhambi. Lakini ukifuatilia mfano penalti 2 za mechi ya Pamba, ile ya kwanza ambayo tulifungwa goli la kwanza, ukitizama ile unaweza ukawa unaelewa nini ambacho ninakizungumzia.
mnanyongwa.
Penalti 2 ambazo Kagera walizipata kwenye mchezo wao, sawa, haikuwa ni madhambi, yani mpira umepigwa kona, umedondoka tu katikati ya mabeki, refa kachungulia hivi akasema umekugusa kwenye mkono hapo.
Yes.
Penalti yetu na Dodoma, mchezaji kaanguka tu mwenyewe kule,
Ndio.
mwamuzi anaamua kwamba ni tuta. Kwa hiyo ni waamuzi na wenyewe pia ni binadamu, wakati mwingine tunaelewa hilo.
Kwa hapo katikati inaonekana mmeonewa. Of course makosa ya waamuzi yamekuwa mengi sana.
Yeah, mimi naweza nikathubutu kusema wakati mwingine haikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa yanasababishwa na matukio ya mpira, lakini ni errors pia za kibinadamu za waamuzi.
Kwa nadhani kwamba kuna namna yoyote inapangwa mpotezo kwenye ligi.
Sisemi kwamba tunapanga, kuna namna watu wanapanga tupotezwe. Mimi nazungumzia tu mazingira ya sababu zingine kwa nini.
Hampendwi, yani hamtaki kwenye ligi kuu.
Hapana. Sisi ni miongoni mwa timu ambayo inapendwa sana na mashabiki. Lakini nimezungumzia tu mazingira kwa nini pengine tumeshindwa kufanya vizuri kwenye hizi mechi. Shaka penalty mbili alafu kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo. Alafu huko away.
Inawakata.
Yeah, lazima ikutoe mchezoni.
Sawa, mechi nne zilizobaki ya Yanga ipo nani?
Yanga nyumbani, Azam nyumbani, JKT ugenini na Coastal Union ugenini.
Bado hamjacheza na Simba.
Simba tushamalizana nao.
Hawa tayari.
Tushamalizana nao. Kwa sababu walikuja kule mechi ya kwanza tulicheza nao hapa, mechi ya pili walikuja kule.
Kwa Yanga mtatoboa. Yanga inakosa kila siku.
Tunatoboa. Yes, tunatoboa.
8, 10.
Sasa nane jana silikuwa bonanza lile kaka.
Bonanza.
Si bonanza lile. Kwani stand, ngoja, stand walikuwa wanatafuta nini kwenye ile mechi?
Washinde waende nusu finali.
Hapana, stand walikuwa wanatafuta chochote. Yaani stand walikuja kutimiza tako la kikanuni kwamba twendeni tukacheze. Stand kaka target yao kupanda ligi kuu.
Atakuwa wanapanda kweli, bali sasa hivi.
Wako nafasi ya tatu, nafasi hiyo ya kupanda wanayo, wamezidiwa pointi 4 tu na Mbeya City. Na mechi bado 5 sijui 4. Kwa akili, mawazo, nguvu kule.
Hata wachezaji wao wa first 11 wa karibu watano hawajacheza.
Si umeona jana? Kwanza Kigi Makasi alikuwa anacheza kama vile yuko picnic hivi, kama yuko zake Sakuilulu kule kwenye uwanja wa kina Shwabu yule anaenjoy. Rajabu Athumani. Kocha wangu Masudi Juma amekaa tuambie vijana enjoyini bwana, tutimize tu tako la kikanuni. Si umeona kipa mwenyewe atakuwa tena kashikashi. Kwamba aruke ajivunje kwa championship nani atadaka. Unaelewa? Lakini wale stand kama wangeuma meno kwamba hii tunaitaka. Umeona Msende Sende alichokifanya? Umeona?
No.
Sasa ndo ametupa njia sisi ya kumfunga Djigui Diarra. Na tukamfunga.
Sawa. Mnamfunga Diarra nyie?
Tarehe 21 kaka.
Ngapi mnamfunga? Bana, bonus mnawatengea kutosha eh?
Bonus ipo ambayo ipo kama ambavyo nimesema ipo kwenye makaratasi, wachezaji wenyewe wanafahamu, lakini bosi waga akicheka nao pia wanacheka.
Anaongezea zaidi. Ni kama tu bulldozer.
Sisi bwana, sisi hatunaga hizo kwamba
Sisi kwetu bulldozer ikasirika. Waga anawaambia waumini kanisa pale Kawe, Packers Tanganyika Packers. Nikikasirika ofa hiyo.
mna enjoy.
Yaani ukikasirika unajua double double.
Mna enjoy.
Kwa hata makao akikasirika yeye ndio wanafurahi.
Yeah, ndo kawaida yake.
Sawa, bana, tunaondoka tuache kimataifa leo bwana, mambo ni mengi usiku wa Ulaya na najua kuna watu wana kiziki bwana.
Akifurahi.
Kuna voice note.
Ngoja kwanza niulize swali moja kwanza Isa kabla hajaondoka. Kwa hiyo sasa hivi nyie kuna taarifa nilipenyezewa kwamba sababu mojawapo ambayo ilikuwa inafanya Fountain Gate pia mdrop ni kocha Matano alikuwa hana mahusiano mazuri na baadhi ya wachezaji kwenye timu.
Kwani Matano ameondoka?
Sasa hivi kikosi kinaonekana kiko chini ya
Matano yupo, alafu Matano ni Simba na tunacheza na Yanga. Yupo.
kocha mkuu sasa hivi
Matano hakuonekana kwenye hizi mechi mbili na Yanga.
Matano ni Simba tunacheza? Wamempa mechi hiyo.
Tumempa mechi. Oya Simba ruka nao hao. Yupo hapo Singe sekondari na alikuwa amepata dharura ya kifamilia wakati tunakwenda Kigoma, lakini wakati tupo Mwanza, wakati anajiandaa na safari akawa ameumwa pia, kwa akashindwa kusafiri kuja Mwanza.
haonekani kwenye benchi la ufundi.
Mimi
Mtamuona kesho kutwa.
Na picha zilizoonekana za kocha Adamu
sijamuelewa.
Kocha Adamu Adamu ni mshauri wa benchi la ufundi.
ambaye mmemuongeza kisirisiri.
Yes, sio kisirisiri shekhe. Si anaonekana sasa siri mngemuona. Vitu vingine sio lazima tuseme.
Tunaona wenyewe mtambulishe kwamba
Vitu vingine sio lazima tuseme. Si mnamuona bwana huyo Walidi Adamu. Akaja kama mshauri wa benchi la ufundi, lakini pia ni kama mtu wa saikolojia.
Alikuwa undercover.
Ile pia ilikuwa ni mechi yake ya tatu tangu ame.
Sawa. Kwa hiyo bwana Matano mmempa mechi.
Matano ni Simba, tumempa mechi ya Yanga.
Lion.
Kwa hiyo Simba na Yanga Tanzanite kwa raha. Na ndio maana nimesema kitaifa si Zanzibar, Simba wote watahamia
Tayari. Juli.
Mimi sijamuelewa.
Babati.
Kama Matano na mbinu.
Mimi sijamuelewa. Matano ni Simba amempa mechi ya Yanga.
Hawajaelewa eh?
Matano ni Simba na tumempa mechi ya Yanga.
Simba wake.
Anasema ya yule kocha anayependa Simba yuko 44.
Achana kwanza na yeye kwanza ni shabiki wa Simba, lakini pia jina lake ni Simba.
Wamempa mechi.
Sasa ndio nitaka nifahamu.
Wamempa mechi moja tu.
Kwa sababu inawezekana mimi sijaelewa.
Kwa hiyo ubaya ubwela utakuwa Tanzanite kwa raha tarehe 21.
Bana, hapa dakika moja tu ya kuchokozi bwana. Mimi nataka nikuache watu waongee Arsenal hapa na Madrid.
Arsenal na Madrid bwana, unajua ni timu zangu.
Unajua Kisiki unajua amesemaje?